Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Right now I'm very happy. My body is just where I want it to be. I am looking like $1 million. If people don't think that, then that is up to them. Hata nilipokuwa niko na Diamond, alikuwa anajua nampenda msanii kama Ali Kiba. Nilikuwa namsupport Kiba kwa kiasi fulani. Obviously nikazidisha. Wewe mwanamke, wewe usikuja kuzaa tena, mimi ndio baba watoto wako. Mara ya kwanza akanipiga dola 15,000, mara ya pili akaenda akanipiga tena dola 10,000, na mimi sio kwamba ananipiga, nilikuwa naingia kwenye account nachukua hii hela nampa. I will be very happy.
Haya tena ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yako pendwa ya Jraww. Kama nilivyokuonyesha, hiyo ni clip ya Wema Sepetu. Sasa kuna usemi usemao bwana, kuna mtoto si nguo, utaomba mtu. Ndivyo ilivyo kwa baadhi ya mastaa mbalimbali hapa nchini ambao wamebarikiwa kupata umaarufu mkubwa, lakini bado ndani ya mioyo yao furaha yao haijakamilika kabisa kwa sababu hawajabahatika kupata watoto. Kwenye mitandao mingi ya kijamii, mastaa wamekuwa wakionyesha tuhura zao kwa kuwa na watoto na hata kwenda kupiga nao picha na kuzitupia kwenye mitandao hiyo. Kutokana nao sehemu mbalimbali, kitu ambacho kina kama miiba kwa ambao hawajawahi kupata watoto. Katika makala haya nakuletea baadhi ya wastaa ambao ni maarufu lakini hawajapata uzao wa mtoto kabisa. Ndugu mtazamaji, kama clip hiyo niliyokuonyesha pembeni hapo ya Wema Sepetu, ni alikuwa anaongelea na yeye pia kiundani zaidi kuhusu kupata mtoto. Na huyu ni Wema Sepetu mwenye jina kubwa sana na umaarufu mkubwa sana katika Tanzania. Pia Wema Sepetu alishawahi kuwa Miss Tanzania 2016 na ni mwigizaji wa kisasa safari hii. Na mwingine pia ni Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper ni msanii maarufu wa filamu za nchini pia Tanzania, lakini naye hajabahatika kupata mtoto. Mara nyingi amekuwa akiumia ndani kwa ndani na hata kuwaeleza watu wake kwa ukaribu juu ya kutamania kupata mtoto kwa walivyo mastaa wengine. Kama ndugu mtazamaji unavyomuona hapo, huyo ni Jacqueline Wolper. Pia Wolper amedai kuwa hana shida kwenye mfumo wa mwili wake kuhusu kutokupata mtoto, ila sababu kubwa ni kwamba hajapata baba ambaye anaweza kuzaa naye mtoto akamtunza impasavyo. Sasa sijui inakuwaje. Mwingine naye ni Jacob Steve JB, ni maarufu sana na ni msanii wa kitambo kwenye filamu za Tanzania, lakini naye kama walivyokuwa wakina Wema Sepetu, Wolper, ndugu mtazamaji nimekuonyesha hapo, hana mtoto pia binafsi naye JB. Mara nyingi amekuwa akikwepa kuongelea ugumba huo kuhusu kupata mtoto, akiwa na imani kubwa kuwa Mungu ipo siku ataitwa baba. Sasa sijui. Rehema pia, Rehema Chalamila ambaye anajulikana maarufu kama Raisi, enzi zake alijulikana kama kiuno bila mfupa kwa jinsi alivyokuwa akikizungusha jukwani kwenye show zake, huku wimbo wake wa Uko Wapi ukimpa kiki ya kutosha. Amekuwa umaarufu kwenye sanaa sana, na pia baada ya kutokupewa madawa ya kulevya kabla ya kuachana na hilo. Na mwingine naye ni Lady Jaydee, jina lake kamili kama Judith Wambura. Hilo liliopo hapo ni jina AKA tu, lakini ni msanii maarufu nchini ambaye amewahi kutamba na wimbo wake wa Machozi ya Furaha. Pamoja na mafanikio yake ya kimuziki, kikwazo cha furaha cha msanii huyo kimekuwa na kukosa mtoto, ambapo ni jambo halijampa raha kabisa. Ndugu mtazamaji, hiyo ndio update ambayo nimekutajia hapo, wasanii ambao wanavyosumbua vichwa sana kuhusu kupata mtoto. Nimekuorodheshea hapo na baadhi ya clip nimekuwekea hapo ili ndugu mtazamaji uone na pia na wewe uchanganue kuhusu hili, na pia ucomment, je, inakuwaje kuhusu wao kuumiza vichwa? Waendelee kuumiza vichwa au waende kanisani wampige sala ili waweze Mungu afungue njia waweze kupata watoto.
Ndugu mtazamaji, mimi ndo wako Jraww kabisa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare video zetu ni kila siku. Asanteni na tukutane tena kwenye video nyingine. Ciao.